Why Rigathi telling off Raila to his face is an important political development. I have spent this morning thinking through what Deputy President Rigathi Gachagua achieved when he met with former Prime Minister Raila Odinga in Nyandarua yesterday. First, the how. Raila has never been told off in that manner to his face since he became a national leader. He is always handled politely. Rigathi literally blasted into him and did it deliberately and unemotionally, which will make it even more memorable. Second, the what. Rigathi told Raila what most Mount Kenya voters have always wanted and hoped someone would tell him for them, and he did it bluntly, candidly, with brutal honesty, and without fear. Watch how he tells him, "We fear you," and it doesn't come through as a weakness. Third, Rigathi also sent several subtle messages out. 1. Mount Kenya and the rest of the country now knows that there is a Jamba leading them for their political season, one who is not afraid of confrontation or of standing up for them privately or publicly to ensure that they and their interests are respected and protected. Number 2, Rigathi explained the problem Mount Kenya has with Raila, simply and clearly. He then expanded this to contextualize why this is the basis of his rejection of any kind of handshake by the Kenya Kwanza government with Raila. By not personalizing his hostility to the idea, he made it clear his position is based on lessons from our immediate history. Number 3, arahũrire Uhuru akĩmũcokagia na mũciĩ. Now Uhuru can choose to continue on fight mode, or he can stand down and agree to work with Ruto and Rigathi for the sake of the country. The DP's message was that he would prefer to engage him under the second option, but he is ready if Uhuru decides to stay for informer.
Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. Najua kikwetu, maybe huyu governor atakwambia. Auga mundu wanarumwo nĩ nyamũ njirũ rĩ, ona kanyũngũ ageka atĩa? What we say, somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. And it's good I tell you today, because you are here and you have raised the matter. We fear you. The reason, ulikuja unakapata na mtoto wetu Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri. Alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka. Akija kwako alikuwa anacheka, akija hapa ako na makasiriko. Tukakuwa na wasiwasi. That is the reason. And I must tell you that is why tukisikia mambo ya salamu tunakuwa na uoga. Mimi mwenyewe Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Tulikuwa tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, anatembea kwangu, natembea kwake, watoto wetu walikuwa marafiki, mabibi zetu walikuwa marafiki. Aliposhikana na wewe akanigeuka mimi, anataka kunifunga. That is why we fear. I must tell you today because nitiwega ndikimwire. That is why when Uhuru Kenyatta before ashikana na wewe alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili. Mliposhikana hakwenda kanisani tena. That is why tuko na wasiwasi. Lakini if you assure us hakuna kitu tafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa. Katiguo. Mundu acokagia kara harĩa gekire atia? Mundu ndacokagia kara harĩa gekire atia? No egenjire muthuri uyu, lakini hatuna ubaya. Former Prime Minister, wewe umpigania second liberation, we respect you. We respect your democratic credentials as a senior citizen, and nobody has any problem. What we are saying, former Prime Minister, what is the purpose of elections? Elections are won and lost. Once you win, you govern. Once you lose, you become the opposition. But the kind of mongrel that Uhuru Kenyatta created in 2018, you could not tell who is opposition and who is government. And that is why there was theft of public resources, because there was no opposition to check anybody. So we are saying ourselves, come we talk, but you and your people cannot join our government. It is not possible because there is no constitutional provision, and we also cannot accept it because you mess us up the way you messed Uhuru Kenyatta.
Mimi nimesema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe. Na hata hao watu ukiwauliza watakwambia wewe. Tulipokuwa tunaongea na wao wakati wa BBI, Alikuwa anasema one man, one vote, one shilling. Na hiyo utakuuliza hao wataniambia wewe, hiyo ndio bado wanadai hiyo. Wakenya wazungumze, wajulikane. Wengine wanasema one man, one kilometer na kadhalika. Lakini tutapata suluhu hapo katikati. Tukiwa pamoja kama Wakenya wazalendo, tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tuwache, polisi waache kupiga watu wetu na risasi. Hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi sote pamoja. Kama tungeungana pamoja kama Wakenya, uhuru haingepatikana. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta and all those detained with him were and are the true leaders. And without Kenyatta, there will be no freedom in Kenya. Jaramogi alikuwa Mjaluo, Kenyatta ni Mkikuyu. Wajaluo na Wakikuyu walikuja pamoja kuleta uhuru, ndugu yangu. Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi sote ni Wakenya, na ukifanya pamoja Kenya itainuka. Na hiyo ndio hao jamaa walikuwa wanapigania uhuru ya Kenya pamoja. Hiyo ndio mimi nasema tufanye pamoja, tuko tayari. Azimio iko tayari kuongea. Wacha Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo. Na huyo kaa kando, Ruto kae kando, Raila kae kando. Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi.
Ningetaka Prime Minister, umesema niko na deni ya huyu mzee, that is true. You are right. Huyu Kiboko Brigadier aliomba Rais William Ruto ya kwamba anajua pahali shujaa wetu Field Marshal Kimathi alizikwa, na rais akakubali apewe nafasi na wengine, twende Kamiti itafutwe. Lakini wiki moja tu kabla hatujapanga akakuwa na shida. Now we were waiting for him to get well. And I was monitoring his performance akiendelea, ndio ametuacha. That commitment is still there. And I am going to call a meeting of 10 leaders of Mau Mau, the senior ones, from the 11 counties ya Mlima Kenya, wakuje pange la kwangu Sagana, tupange, waende Kamiti wakae, hata kama ni mwezi moja, miezi mbili. Prime Minister, umesema utakuja huko ujiunge na hawa, karibu. Wewe unajua Kamiti vizuri, na wewe umesema mimi sijui Kamiti, it is true. Lakini Rais Uhuru Kenyatta na wewe mlikuwa mnanipangia kwenda Kamiti, Mungu akakataa. Si ni Mungu alikataa? Aliniwekelea makesi ya uongo ati nifungwe, ati kwa sababu nimekataa kuunga huyu mzee mkono. Na mimi sikuwa na maneno. I had my right and choice ya William Ruto. So mimi it's true I have no experience in Kamiti. And God amenisaidia, mlitaka niende hapo, Mungu akaniokoa. So wewe tutakualika kuja tusaidiane from your experience in Kamiti. If there is some useful information you can offer, tusaidiane. Finally,